Bishe kwenye chaneli yetu, karibu sana. Ni nakwenda kwa haraka, ni jinsi gani unaweza ukapata meseji za mtu bila kushika simu yake. Part 1 ni kwa mtu ambaye anatumia smartphone, lakini pia part 2 tutakuwa na mtu ambaye anatumia simu ya kawaida bila kushika simu yake. Narudia, sio lazima uwe umeshika simu yake. Karibu sana, naitwa Arnold Juma. Mwendelezo wa video zetu tunaendelea kama kawaida. Sasa tunaanza kama ifuatavyo. Inabidi uwe na access ya internet. Kwa mfano mimi hapa natumia wifi, unaweza ukawa umewasha data, umeweka MB zako, moja kwa moja unakwenda kwenye kitu kinaitwa mobile track. Ingia kwenye Google Chrome, search kitu kinaitwa mobile track for free. Hii hapo mobile track for free, mobile track for free, kwa sababu hii haitaki kulipiwa. Kuna wengine, kuna application nyingine zinahitaji kulipiwa, hii haihitaji kulipiwa. Mobile track for free, then unaisearch. Hii hapa, hii ni application ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata access ya kumhack mtu. Ya nitoe desktop site ili uweze kuona vizuri. Hii hapa, hapa inakuja vizuri sasa. Mobile track for free. Yeah. Hii hapa ndiyo application ambayo nakwambia, mobile track for free cell phone track app monitoring for Android smartphone. Kwa hiyo hapo unaweza ukaidownload hapo. Unaibonyeza inakuja hapa mobile track for free. Why you choose mobile track for free? You want to get free what what? Sisi tunakwenda kwenye sehemu ya kufanyaje, ya kudownload hapa, install the application. Hii hapa. Hii hapa. Install the application. Kwa hiyo sisi tunaenda kuinstall hii application hii. Hii application tunaenda kuinstall. Yeah. Install the application. Okay? Tunaendelea. Kwa hiyo mimi nabonyeza hapa install. Utaidownload kama kawaida. Hapa download the mobile track for free. Sasa hapa ukishabonyeza download, hapa ni lazima uweke email na password. Sawa? Password, kwenye password hamna shida. Hapa kwenye password hamna shida. Ila kwenye email lazima uweke email ya yule mtu ambaye unapaswa kumtrack. Narudia tena. Hapa my dear, hapa kwenye email hapa. Hapa ninapopazungushia hapa palipoandikwa email hapa. Uweke email ya mtu ambaye unataka kumtrack hapa. Weka email ambayo mtu unataka kumtrack hapa hapa. Email ya mtu unayetaka kumtrack. Tuko pamoja? Kwa hiyo unachopaswa kufanya hapo ni kumuomba au kumuuliza kama ni mpenzi wako, ni rafiki yako, automatically hawezi kukunyima email ya simu yake. Hicho yani hawezi kufikiria kwamba labda unataka kupata message zake au vipi. Kwa hiyo unachopaswa kufanya hapo ni kumuomba email yake ambayo anakuwa anaitumia kwenye simu. Hiyo kazi nadhani sio kubwa. Sio kubwa kama kushika simu yake. Kwa sababu wengi wanakuwa wanaogopa kushika simu yake. Lakini ukiwa umeweka email, maana yake moja kwa moja unakuwa unapata information zake zote za kwenye simu. Nitakuonesha ni jinsi gani ya kufanya. Lakini hapa kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuwa nacho ni email ya simu yake. Naomba tuelewane hapa. Kwa hiyo, kwa sababu wewe ni mtu mpya, mimi naweza nika login hapa kwa sababu email ya mtu wangu ambaye ninapata mawasiliano yake ninayo. Wewe hauna kwa sasa hivi na ni mpya kwenye simu. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye sign up hapa. Sign up. Sign up now. Usibonyeze login, watakwambia na nili sio sahihi kwa sababu hujawahi Kujiregister. Kwa unabonyeza hapa kwenye sign up hapa hivi, hapa kwenye sign up. Nadhani tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo mimi nitabonyeza kwenye sign up, itakwenda mtandao huko faster, nitaweka email yangu. Sasa hapa email hapa wananiletea hivi kwa sababu nimeweka email ambayo sio sahihi. Hapo register email, naweka email labda hiyo hapo. Password unaweka zozote. Password sio lazima uwe na za yule. Unaweka password zako wewe ambazo unataka kuingilia. Kwa hiyo hapa inabidi uweke password, unaweka zozote zile ambazo wewe unaona zinafaa. Lakini kwenye email lazima uweke email ya muhusika. Kama ni labda ni anaitwa labda au Nice, amesave Nice, labda Nice Juma @gmail.com, hiyo hapo inakuwa hivyo hivyo nicejuma@gmail.com. Hakikisha unachukua email yenyewe ya kwenye ambayo anaitumia kwenye simu yake ya smartphone. Password nimesema unaweka zozote zile ambazo wewe utazikumbuka, kwa sababu utapaswa kulogin kwenye hii application baada ya kujisajili. Agree, haka ka box lazima ukabonyeze, then create my account. Sasa hapa unatengeneza account yako tayari. Hapa create my account. Ukishaweka email iliyo sawasawa, ukaweka password iliyo sawasawa, then unakuwa umemaliza hapo. Unabonyeza create my account. Hapa watakuhitaji usave password. Sio lazima usave password kwa sababu unaweza ukawa labda hutaki zijulikane au hivyo. Unaona? Kwa unaweza ukasave ili baadaye kama umezisahau unakuwa unaingia moja kwa moja. Nadhani hiki kinaeleweka. Ukishamaliza hivi, maana yake hapa tayari unakuwa umeshajiunga kwenye hii mobile track. Una download sasa application. Hivyo hapa una tiki, una agree, una tiki hapo. Hizi namba unaziweka hapa kama kawaida, zipo zimeandikwa ngapi ngapi hapo, 14 10. Hapa wanataka kujua kama wewe sio robot. 14 26 5, then una download. Hakikisha unabonyeza download hapa kwenye download. Hakikisha unabonyeza hii download hii. Okay? Kwa hiyo tunabonyeza download. The captcha code does not match, maana yake nimezikopi vibaya hizo. Kwa hiyo unabidi uziandike vizuri. 88 hapo. Hapa wanakuwa wanaangalia kama we ni robot. 64 2. Then download. Your download will start. Imeshaanza downloading file na download tayari. Kwa hiyo hapa tunasubiri na download. Tayari imemaliza file download tayari, una open. Unabonyeza open, install the application, una install hii application tayari, imesha install tayari, unabonyeza open, unaifungua hapa, unafungua application yako. Okay, this is Mobile Track for free. Hii ndiyo application ya Mobile Track ambayo hatua za kuifungua ndo hizo za kuidownload. Hizo hatua zifuatishe, lakini pia hakikisha unaweka email ya muhusika. Hicho ndio kitu cha msingi kama tulivyokuwa tumejadili muda uliopita. Kwa hiyo hapo kuna Play Protect, disable Play Protect, otherwise the application will be uninstalled. Issue ya kwanza kabisa ni Uninstall ni kudisable Play Protect. Hii hapa, hii inabidi yaka ukafunge hivi hapo, maana yake hii application haitatoka baadaye, itakuwepo tu muda wote. Lakini cha pili, notification Play Protect una disable pia, unafunga. Install unknown app, you must allow the app to install another application. Unaona hapo? Kwa hiyo hii unairuhusu hii. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya hivyo, please naomba ufuatishe. Ukibonyeza watakuleta kwenye application zako zote za kwenye simu. Wewe unatafuta Mobile Tracker for free, unaienable hapo, unaifungua kama hivyo nilivyofanya. Ilikuwa imefungwa hivi, unaifungua hivi. Alafu baada ya hapo unarudi nyuma kwenye application, unaendelea. Baada ya hapo download the mobile tracker kwenye simu. Hapa unaidownload mara ya pili, maana yake inaingiza zile data zote ambazo ulikuwa umeweka. Baada ya hapo inabidi uinstall ile application, lakini ukiuninstall haitaandikwa tena Mobile Tracker for free. Ngoja nikuonesha hapa kwenye simu. Sasa hivi inakuwa imeandikwa hivi Mobile Tracker. Hii hapa kwenye simu yako inakuwa imeandikwa Mobile Tracker kama hivi, kama unavyoiona hapa tumesha install. Lakini kwa sababu tunazuia hii isiwe inaonekana kwenye simu, kwa hiyo tukifungua, tulikuwa tushaifungua kama hivi. Hapa sasa hivi tunaidownload. Tukishai download mara ya pili kama nilivyowaonyesha pale, itakuwa inajiandika wifi. Kwa hiyo hata mtu akishika simu yako hawezi kuiona tena hiyo sijui mobile tracker wala nini. Unaona? Sasa hivi atakuta neno wifi, itakuwa imeandikwa tu wifi. Kisha maliza hapo, nitakuonesha jinsi ya kulogin sasa na kuweza kuanza kupata sasa message zote ambazo atakuwa anatuma muhusika na kupokea. Lakini pia calls zote utakuwa unaweza kuzipata, picha alizopiga, screenshot, sijui vitu gani vyote. Hapa sasa una install wifi. Inakuwa tena sio mobile tracker, inakuwa imeandikwa wifi. Tayari installed, open, unafungua. Ehe. Sasa hapa wanakuuliza unayetaka kumtrack ni nani? Ni mtoto wako, my child. Unaona hapo? Ni my child, ni my employee, my own device. Kwa hiyo hapa wewe unaweza ukachagua tu ni mtoto wako ni nani, lakini hata ukiandika ukitiki kwenye my child, ukatiki my employee, my own device, ni wewe tu. Ila mimi huwa napenda sana kutumia kuandika my child, then una confirm. Unabonyeza next hapo. Hapa wanakuleta kwamba ukubali vigezo na masharti. Nadhani hiyo unajua, unakubali, unakwenda. Sasa hapa unakumbuka kwamba tulisajili email ile kule wakati tuna download. Hiyo email ndio inabidi uiweke hapa tena kwa mara nyingine. Usipoweka hii email hauwezi kupata chochote. Kwa hiyo lazima moja kwa moja uweke email. Unabonyeza login, then next step namba 1 ya kuweka email, activate all permission. Permission zote unazikubali kwenye simu. Unaona hivyo zote una allow zote, unabonyeza allow allow mpaka panamaliza. Device administrator una allow hapo, unakubali activate. Unakuja enable accessibility, una enable kwenye settings hapo, unakwenda kwenye, unashuka chini palipoandikwa accessibility, then una allow. Hapa iko update tayari, unaona inakuwa allowed tayari. Kingine ambacho unapaswa kuenable ni, turudi nyuma hapo, turudi kwenye application accessibility. Accessibility bado haijawa allowed.
Bonyeza hapo, wanakuambia uende kwenye service, security service, then una enable it. Unabonyeza hapo, unakwenda kwenye service, kwenye service accessibility, open source license, yeah, not now. Baada ya hapo unakwenda kwenye access notification, utakwenda kwenye wifi hii hapa, not allowed, unaiallow. Kwa hiyo hizi zote unaziallow, zote unazifungua hizi zote. Hizi zote unazifungua, hizi zote zote unakuwa unafungua. Play Protect tayari tumesha disable. Battery usage, matumizi ya betri unaweza ukaruhusu wasi betri hii application isiwe inatumia sana betri. Location, kujua mtu alipo, una allow tayari. Notification kwenye maana yake hapo na turn on no location hiyo. Notification ya application hii ni unazima ili wakiwa wanataka kutoa taarifa yoyote isiwe inaonekana pale juu, labda mtu akashtukia, ndio maana yake. Overlay other apps, iwe inaweza kuingilia kila application, hata ukiwa unaongea na simu message zake zikiingia huwezi kuziona, au huko unaangalia video hapa, overlay other apps appear on top. Lakini kingine, provide statistics of the installed application, hata akidownload application mpya hapa unaiona hapa. Kwa hapa inabidi uende kwenye wifi, tafute wifi ilipo. Kumbuka sasa hivi haitwi tena mobile track, nimekueleza pale. Sasa hivi inakuwa imejiandika wifi hivyo. Kingine, screen capture, akipiga screenshot yoyote ile unaona, akipiga picha unaona, yani kila kitu anachofanya kwenye simu yake unakuwa unaona. Baada ya hapo unabonyeza next, uninstall the mobile track for free MT. Unaitoa ile sasa hivi hapa manake ile mobile track kule haipo tena, sasa hivi inakuwa imeandikwa wifi. Baada ya hapo unabonyeza next. Hatua ya pili, tunaingia hatua ya pili ni ya kuweka email pamoja na password ambazo tumekubaliana. Unaona? Kwa hiyo hapa sasa ni zile ambazo utakuwa umeweka wewe. Kumbuka kule tulikuwa tumeweka Nice Juma, lakini tulikuwa tumefanya kama kujaribu tu. Kwa hiyo utaiweka hapa gmail.com, lakini pia utabonyeza hapa next, watakuleta password, utaweka password ambazo wewe unajua, then utaendelea mbele. Okay, hapo utaendelea mbele. Sasa mimi hapa kwa sababu niliweka password ambayo na nili za kufikirika, nilikuwa sija sign in kwenye nani nyingine, kwenye nilikuwa sija sign in, sijatumia manake email ya yule mhusika. Kwa hiyo hawawezi kukubali niingie. Kumbuka pale tulikuwa tunajaribu kule. Kwa hiyo ukiwa umeweka email husika na password husika, utakuwa umeingia ndani moja kwa moja. Utakwenda kuingia ndani. Sasa ukisha hapo, yani hii ndio hatua ya mwisho, step 2, the last step, step 2 over 2. Hii ndio step ya mwisho kabisa. Baada ya hapo sasa ndio utakuwa unaweza kuaccess. Sasa nitakuonesha ni jinsi gani sasa baada ya hapo utakuwa unaweza kulogin. Kwa hiyo utakuwa unaweza kuingia hapa kwenye Google Chrome yako kama kawaida. Hapa utaingia kwenye Google Chrome hapa, utakuwa una login kwa kuandika mobile track for free hivi. Baada ya hapo login here. Nimebonyeza isiyo yenyewe lakini haina shida. Mobile track for free, then hapa login, utakuwa na login. Kulogin unatumia ile ile Email na password yako ambayo ulikuwa umesajili. Baada ya hapo sasa nitakuonesha ni jinsi gani unaweza ukapata sasa taarifa zote za muhusika kule, kwa sababu kumbuka kule tumechukua email yake. Sasa kuna ka linki utakakopi, nitakuonesha ukishaingia kwenye part 2, linki utakayokuwa umepewa unaikopi, unaweza ukamtumia hata WhatsApp kwamba naomba ufungue hichi kitu, hata WhatsApp au message ya kawaida. Akigusa tu tayari atakuwa ameingia kwenye mfumo moja kwa moja, na hawezi kukataa kama ni marafiki au ni ndugu yako, ni mtoto wako. Sasa ile akifungua labda anakutana tu na picha zako na nini, anaweza akakutana na kitu chochote kile ambacho utakuwa umeamua ukifanya, ila moja kwa moja atakuwa ameingia kwenye mfumo. Nakukaribisha kwenye chaneli yetu, jitahidi sana ufuatilie hii mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kuenda sawa sawa. Part 2 inaelekeza na jinsi ya kuona message na kila kitu. Hii part 1 ilikuwa ni kujisajili na kuweka kila kitu sawa na jinsi ya kuingia moja kwa moja kudownload application. Tukutane kwenye video inayofuata sasa hivi hapa naiweka. Karibu sana.